Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, mapema kabisa tuko hapa katika uwanja wa CCM Liti ambako baadaye tunakwenda kushuhudia mchezo wa Singida Fountain Gate na Simba Sport Club. Nipo na shabiki mchambuzi Dr. Mo. Daktari, umepoa?
Yes. So, napoaje leo siku yetu? Hatujapoa. Unaona saa 5 watu wamejaa hapa, wako wengi Na uwanja mageti yamefunguliwa, watu wameweza kuingia, watu wako wengi, wana vibe, Wanyaturu, Wanyilamba hapa, Warangi, Wasukuma, Wanyamwezi, Waha tuko hapa.
Umetarada. Wote Wapo hapa.
Ya makabila yote 250 Tanzania nzima tuko hapa kwa ajili ya kuiona Simba kimenyana na Singida Fountain Gate uwanja hapa CCM Liti, manispaa Singida mjini. Ni mchezo mgumu, lakini kwa sisi timu ya Simba Sports Club michezo migumu ndio size yetu. Yes, na hatuwezi kujiita wakubwa barani Afrika, hatuwezi kujiita wakubwa wa nchi hii kama hatuwezi kufunga timu kama hizi. Kwa hiyo tumekuja kulipiza kisasi, kuwauliza ile draw ya mwaka jana, ile sare ya 1-1 walipata vipi dhidi ya timu kubwa kama hii. Kwa hiyo binafsi, yes, binafsi tumejiandaa vizuri kuanzia kwenye engo ya mashabiki, management, kikosi kwa ujumla, maana yake wazungumzia wachezaji na benchi la ufundi kwa ajili ya kupata alama tatu. Maana yake tukipata alama tatu leo, pointi tatu zitatufanya tukae kileleni kabisa kule kwenye baridi, kwenye msimu tunakaa kileleni kabisa kule juu ambako tunaendelea kutamba kuongoza ligi na wengine chini watatuona watakuwa chini. Kwa hiyo binafsi ukiangalia mchezo wa mwisho tulikuwa 1-1 hapa. Tunasema ni Wonder Kid Peter Banda ndo alikwenda kufanya equalization ya mchezo baada ya kuingia kwenye second half dakika kama 78 hivi 70 80 akafunga goli bora sana ambayo tufanya tukapata alama 1-1. Wakati huo Deus Kaseke dakika za mwanzo, dakika 13 mpaka 12 alipata goli la kuongoza. Wao mchezo ulikuwa ni mgumu sana sababu baadhi ya key players na kocha Simba walikuwa hawapo siku hiyo. Kumeona kama Chama alikuwa yuko juu ya benchi kwa sababu ya kuwatumikia adhabu ya kadi ya njano. Kwa hiyo binafsi leo tuko full mziki, watu wapo wote. Ukiangalia takwimu za Singida michezo hii unaona wameshinda mchezo mmoja tu, michezo yote wengine hawajapata matokeo. Sisi Simba tumeshinda michezo minne unbeaten, tuna alama 12, maana yake point 12 pamoja na magoli 12. Tuko nafasi nzuri sana, tulikuwa kileleni kama mechi ya jana, lakini kuna mmoja amekaa kileleni, Azam kwa ajili tu amekaa kileleni kwa muda, anatushikia ile eneo sio la kwake, ile nafasi sio ya kwake, ile ni nafasi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kiufundi ukiangalia tufanikiwe wapi? Maana yake tuwe na mfumo wa 4-4-2. Leo ni siku ya kuchezesha double striker. Tuwe na viungo wanne katikati na back four. Why double striker? Tunahitaji kupata chance nyingi za magoli, tusitumie kadri tunavyoweza ili tuweze kufanikiwa kupata magoli mengi. Tukiangalia Singida msimu uliopita, safu yetu ya washambuliaji walipata chance tano. Kibu Denis Mkandaji alipata chance tatu peke yake na akashindwa kufunga. Na kuna chance kama mbili ambazo zilipatikana, moja wapo ya Sako akashindwa kuscore. Maana yake what if kama tungepata zile chance zote tano, maana yake msimu uliopita tungefunga bao 6-1, unaelewa? Sasa leo tukienda na mfumo wa 4-2-2 wa 4-4-2, maana yake 4-4-2 ni mfumo ambao utampa option Robertinho kuanza na two strikers. Yaani leo Jim Baleke ndani na John Bocco ndani.
Wote wawili.
Wote wawili ndani kwa sababu ni mchezo wa kimatokeo, tunahitaji kupata matokeo ambayo yatatuvusha hatua hii, na tukipata matokeo leo itakuwa ni chachu, accelerator, catalyst. Catalyst maana yake nini? Hii ni kitaalamu. Catalyst is a substance which accelerate, umeelewa, chemical reaction to occur, unaelewa? Maana yake ni substance ambayo inapelekea jambo au tukio kufanyika kwa wakati, yaani kwa haraka, inaongeza, inachochea, ni kichocheo, is like a stimuli. Kwa hiyo leo tukipata mechi hii matokeo itakuwa kama catalyst ambayo itatufanya tufanye vyema kwa mchezo wetu dhidi ya National Al Ahly pale Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10. Ukiangalia kuanzia leo mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 bado siku 12 kwenda kumenyana na timu namba moja barani Afrika, timu ambayo ina vikombe 11 vya CAF Champions League, timu ambayo wanajiita ni Club of Century. Unaelewa? Kwa hiyo binafsi tunatamani tutumie mchezo huu kama starter kurejesha morali, Yes, kurejesha morali ya wachezaji, mashabiki, benchi la ufundi na Afrika kwa ujumla kuelekea mchezo wetu mkubwa wa African Football League ambao kwa mara ya kwanza nchi yetu Tanzania inakwenda kuandika historia kubwa sana ambayo haijawahi kutokea barani Afrika kama wafunguzi wa mchuano hii mikubwa ambako rais wa FIFA Gianni Infantino atakuwepo ndani pale Benjamin Mkapa, lakini pia rais wa mpira wa Afrika Dr.
Kuelekea mechi hiyo.
Patrice Motsepe pamoja na kamati zake, tunasema ni inter club kamati zote zitakuwepo, yes, kwa ajili ya kufanikisha tukio hili kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo binafsi tunajiandaa kushinda na inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia tutaondoka na alama tatu na magoli mawili inshallah.
Tukimalizia hapo kisaikolojia, matokeo ya jana ya Yanga hayajawasumbua nyinyi Simba, lakini pia unaamini pia hayatasumbua pia benchi la ufundi?
Sisi Yanga hatusumbui, sisi hatushindani na Yanga. Sisi tunashindana na mechi zetu, tunacheza mechi zetu 30, tuhakikisha kwamba kila mchezo tunashinda, na mwaka huu ndio tumepanga ile kampeni ya kumaliza mechi unbeaten. Kumaliza ligi unbeaten. Ukimwangalia Robertinho michezo 15 ambayo ameshacheza mpaka dakika hii hajapoteza mchezo hata mmoja. Ameshinda mchezo 13, ametoa sare mchezo miwili tu dhidi ya Namungo na dhidi ya Azam FC pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Then ukiangalia ameshinda magoli ya 8, amefunga magoli ya 8, rekodi kubwa sana. Ukiangalia karuhusu magoli 9 tu kwenye ukuta wake wa ulinzi. Maana yake Robertinho he is more powerful on defensive mark zone and he is more powerful on striking area. Maana yake anaweza akafunga goli nyingi sana kuliko timu ya aina yoyote ile, na anaweza akazuia goli nyingi sana kuliko timu ya aina yoyote ile. Wow, ni rekodi bora ambazo kocha yote yule wa Afrika hii Mashariki na Kati hajawahi kufikia rekodi kama Robertinho ambayo ameweka NBC Premier League tangu aipokee timu mwezi wa 12 mwaka huu. Unaelewa? Yes.
Sawa bwana Dokta, tusubiri baada ya mechi tutakutana na tutajua kipi ambacho kimejiri. Kila laheri pia.
Sisi baada ya mechi tutakuwa tunaimba hawaamini macho yao, tupo kileleni pale, hawaamini macho yao.
Napigwa na baridi.
Tupo kileleni tunapiga baridi na baadaye tunajipanga kwa ajili ya kurudi nyumbani Dar es Salaam kuelekea African Football League. Sisi hao ndio Simba. Gari imeshawaka, tukutane kwenye ubingwa.
Sawa, tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Huyo ni shabiki mchambuzi Dr. Mo ameelezea kiufundi namna ambavyo anauelewa kuelekea mchezo wa baadaye dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Langu jina ni Teddy Tano, nyuma ya kamera ni Claudio.